Mtu anapofika kiwango cha kufanya vitendo ni kwamba yale mazungumzo na zile fikra zishakuwa addicted to that person.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa zimemature into an action.
Action, naam.
Sasa ku reverse the process inakuwa ngumu sana, lakini ikiwa wewe ni mpelelezi na umeyasikiliza yale maneno ya mtoto wako na yamekupa impression kwamba haya maneno yaweza kutranslatiwa yakawa tabia ambayo haipendezi, basi yale maneno unaya arrest, yani unayazuia kabla hayajamachua ikawa ndio action.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ile limitation, yani ya kwamba huyu mtoto wangu nitakuwa na, ndio maana Mariam, katika kila familia ni lazima watu wakae chini kuwe na constitution, yani family constitution, yani kila mmoja katika family, baba, mama na mtoto, watakuwa wana majukumu gani katika kujenga familia nzuri na watakuwa na responsibilities gani, yani na ikiwa watakosa kutakuwa na consequences gani.
Mhm. Naam. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Gani, okay.
Hasa watoto lazima wafahamishwe kwamba wao they have a big role to play kujenga jina la familia.
Mm. Kweli.
Lazima wajue this is the sea of consciousness, you have to build that consciousness, kwamba mtoto anajua mimi nikianguka shuleni nitakuwa sikuanguka mimi tu, nimeiangusha familia yangu.
Mm. Mm. Ukifanya hivi tu. Mm. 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 Nzima.
Mimi nikienda nikifanya upuzi huko alafu nikapata ujauzito, itakuwa si mimi tu, nimeiangusha familia yangu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa yule mtoto anajua ile cause and effect, consequences, eh?
Mm. Mm. Mhm.
Kwamba mimi ni lazima nijilinde, mimi lazima nijichunge, kwa sababu nisipojichunga, nisipojilinda, alafu nikafikiwa na mambo ambayo sio mazuri, itakuwa jina la familia yote imebadilika.
Mm.
In fact, ukimkataza mtoto bila kitu bila kumweleza, ndio atakifanya hicho kitu, kwa sababu ataka kujua kwa nini unamkataza.
Mm.